Kombo Abel, nimerudi tena, si unajua. So hapa tutaongea wajibu wa wanawake, yani the role of a woman in the Bible. Yeah, so we're going to learn the role of a woman in the Bible, what she have to do, kitu gani afaa afanye. Na maybe I can translate it in German or in Swahili, or I leave it in Swahili. So kama kawa, hii ni the role of a woman, eh? Vile atakana afanye kwa Bible, hivyo ndio Mungu anasema, si mimi. Mimi sitasema, ni Mungu anaongea hapa kwa vitabu. Kwa hivyo tumeangalia maverses za role of a woman kwa Bible, yeah? Hizi ni verses kama 96, yani mistari 96 ya Biblia kuhusu mwanamke, mistari 96 kuhusu mwanamke, okay? So tuombe kwanza. Mungu Baba, Mungu aliye mbinguni, Mungu wa Abraham, Jacob na Isaac, nakuomba tafadhali, asante Yesu Kristo, ulikufa kwa dhambi zangu na ukafufuka siku ya tatu. Damu yako ioshe dhambi zangu zote, damu yako inipatie nguvu ya kusoma the role of a woman. Nataka ni learn, nikimaliza kulearn naweza kujua ni mwanamke gani yatakana nioe ama mwanamke gani, yes, mwanamke gani tunaweza tengeneza naye watoto. Kwa hivyo ni kulearn hapa na hivyo ndio hivyo ni vizuri. Asante Yesu Kristo kwamba umenisikiza hii maombi na nipatie nguvu, nipatie strength, toa uchovu kwa mwili wangu, mapepo wafukuze wote. Sisi tusome kitabu leo katika damu, tujue neno lako katika damu yako Yesu Kristo, amen. Sasa ndo hivyo everybody. Sasa hapa tukiangalia, simruhusu mwanamke kufundisha au kumtawala mwanamume, badala yake anapaswa kukaa kimya. Hiyo ni 1 Timothy 2 to 12. 1 Timothy 2 to 12 inasema msichana aruhusiwi. Unaona hapa aruhusiwi, yani simruhusu mwanamke kufundisha au kumtawala mwanaume. Hapa inaonyesha tayari mwanamke atakani atawale mwanaume. Hiyo ni 1 Timothy capital 2 verse 12. Yeah. Hapa inasema tayari mwanamke atakani atawale mwanaume. Kwa hivyo mwanamke akikuwa ndani ya nyumba akitawala mwanamke, huyo si mwanamke. Simple as that. Mungu hapa ndio amesema, si mimi. Okay, tunaenda the second verse. Hiyo ni wa Galatia capital 3:28. Hakuna Muyahudi wala Muyunani, hakuna mtumwa wala mtu huru, hakuna mwanamume na mwanamke, kwa maana ninyi nyote mumekuwa mmoja katika Kristo Yesu. Umesikia hiyo? Hiyo ni Wagalatia 3:28. Hapa inasema sote tuko katika sote, mwanaume, hakuna Myahudi wala Myunani, hakuna mtumwa wala mtu yoyote, mwanamke ama mwanaume, wote watakuwa vipi? Nyinyi nyote mumekuwa mmoja katika Kristo Yesu. Kwa hivyo wote ni mmoja katika Kristo Yesu. Kwa hivyo hii verse wengine wataichukua watasema sasa kama wote ni nini, hakuna ni, wote ni mmoja katika Kristo. Wote ni mmoja katika Kristo. Mwanamke, mwanaume, wote ni mmoja katika Kristo. Hapo nafikiri tutaelewana. Tunaenda First Corinthians, wa Korinto moja wa Korinto 14:34. First Corinthians 14 to 34. Wanawake wanapaswa kunyamaza makanisani. Umesikia? Hapa hiyo ni First Corinthians, hiyo ni Wakorinto 1:14 mpaka 13 inasema wanawake yatakana wanyamaze makanisani.
Kwa maana hawaruhusiwi kusema, mbali wanyenyekee kama vile sheria inavyosema. Mshasikia hiyo? Kwa hivyo makanisani wanawake yatakana wanyamaze. Kwa hivyo yatakana wanyamaze, wasihubiri. Kwa vile kunyamaza hapa kusema hii 1 Corinthians 14 to 34 haisemi wanawake wahubiri. Inasema wanawake wanyamaze kwa kanisa. 1 Corinthians 14 to 34. Mshasikia hiyo tayari. Haya, mnajua kanisa za siku hizi vile ziko. Tunaenda Tito 2 3 to 5. Tito capital 2 3 to 5. Vivyo hivyo wanawake wazee na wawe na tabia ya kumcha Mungu. Wale wazee, wale ambao wamcha Mungu, hao wanawake si nini hapa. Mungu sijui atawafanya vipi nao, sijui atawafanya vipi. Kwa vile hapa atakana tu kizeeka, mwanamke mzee yatakaye amchae Mungu, asiko na madharau ama manini hapa. Hapa ni mambo ya Mungu, si mambo ya uzee wako ama umri wako. Hapa ni mambo ya Mungu, hakuna mambo ya umri. Kama umjui Mungu hapa, Mungu atakunini. Haya, tuendelee. Hivyo hivyo wanawake wazee na wawe na tabia ya kumcha Mungu, si wasingiziaji au watumwa ama watumwa wa mvinyo nyingi. Wanapaswa kufundisha yaliyo mema na hivyo kuwazoeza wanawake vijana kuwapenda waume zao na watoto wao. Wawe na kiasi, safi, watendayo kazi nyumbani mwao, wafadhili na kuwatii waume zao wenyewe, ili neno la Mungu lisisitishwe kutukanwa. Umeona hapa? Hapa hata hiyo Tito 2 2 3 5 inasema kwamba wazee atakana wafundishe vijana wa wanawake, yani wasichana wao, wafundishe kuwapenda wanaume wao. Kuwapenda wanaume wao na kuwatii waume wao. Si mwanamke wa prrrr na kutukana mwanaume nini bwanake. Kwa vile mwanaume needs only respect. Mwanaume ana need, the only thing mwanaume anataka kwa mwanamke ni respect. That is the first important thing kwa mwanaume. So, kwa hivyo na kuwatii hapa hata Mungu anasema kumtii, kutii ni kurespect. Na kuwatii waume zao wenyewe. Umeona hiyo? Kuwatii, kurespect waume zao wenyewe. Mwanamke yatakana kuwe na respect kwa mwanaume wake. Asikwe kichwa ama na mdomo mwingi ama na matusi nyingi kwa mdomo. Okay. Ndio hivyo sasa. Hii ni the role of a woman, what she have to be as a Christian woman. So, hii ni 1 Timoteo 2 11 to 15. Timotheo ya kwanza kapitol 2 11 mpaka 15. Mwanamke na ajifunze kwa utulifu na unyenyekevu wote. Simruhusu mwanamke kufundisha au kumtawala mwanamume. Umesikia hiyo? Badala yake anapaswa kukaa kimya, kwa maana Adamu ndiye aliyeumbwa kwanza. Unasikia hiyo? Kisha Hawa. Wala Adamu hakudanganywa, mbali mwanamke alidanganywa na akawa mkosaji. Lakini ataokolewa kwa kuzaa watoto, ikiwa watadumu katika imani na upendo na utakatifu pamoja na kiasi. Hii Hii verse is a very very important verse. First Timothy 2 11 to 15. Timotheo ya kwanza capital 2 11 mpaka 15 is a very important verse. Hapa mwanamke ajifunze kuwa mtulifu. Mwanamke atakana kuwa mtulifu hapa. Hii verse inasema ajifunze kwa utulifu na unyenyekevu. Akuwe mtulifu na mnyenyekevu in front his man. Unaona? Mwanamke kufundisha au kumtawala mwanaume, simruhusu mwanamke kufundisha au kumtawala mwanaume. Hapa Mungu yasema mwanamke atakani amfundishe mwanaume na kumtawala. Unaona? Hapa inasema hivyo. Si mimi nimesema hapa Mungu ndiye ongea. Kama huyo pia mwanaume anaamini neno na anajua neno la Mungu, huyo mwanamke aitakani amfundishe na kumtawala kwa vile amemfundisha. Kwa hivyo mwanamke yote ati amemfundisha tu mwanaume mwenzake something, alafu aanze kumtawala kwa vile amemfundisha kitu, hiyo ni dhambi tayari. Hiyo ni motoni. Yeah. Si mimi naongea. Si mimi, huyo ni Mungu yaongea. Si tunasoma Bible hapa. Si mimi, mimi sikuandika hii. Kwa hivyo wasinikujie wanawake. Wewe basi kama una neno, kama una problem ongea na Mungu. Mimi nasoma tu what Mungu amesema, ameandika. So anapaswa kukaa kimya. Kwa maana Adamu ndiye aliyeumbwa kwanza. Unaona hapa? Hapa Adam ndio ameumbwa kwanza. Umesikia? Hapa hii verse very very important. Mwanaume ndio alikuwa wa kwanza duniani. Kwa hivyo kama mwanaume alikuwa wa kwanza na mwanamke alitoka kwa mwanaume, yatakana mwanamke afanye nini? Akuwe mtulifu na unyenyekevu na asimtawale mwanaume. Kwa vile bila huyo mwanaume pia angekuwa hapa duniani. Wanaelewa? Hapa hii verse inasema kwa maana Adam ndiye aliyeumbwa kwanza, kisha Hawa, kisha mwanamke ndio akatolewa kwa mwanaume. Wala Adam hakudanganywa, mbali mwanamke alidanganywa. Sasa hapa Adam, shetani hakuweza kwenda kwa Adam kumdanganya, ndio kifo kikuje duniani. Ile udanganyifu ndio lileta kifo. Ndio maana sisi binadamu tunazeeka na tunakufa. Katika ile udanganyifu wa mwanamke, mwanamke akaleta kifo kwa binadamu. Kwanza shetani alikuja na trick, alileta kifo kwa udanganyifu. Mwanamke akauchukua ule udanganyifu na akaleta kifo kwa mwanamke wake na wale watoto ambao watazaa pia watazeeka na watakufa. Ndio maana hapa wala Adamu hakudanganywa, mbali mwanamke alidanganywa na akawa mkosaji. Sasa hapo alikosa mwanamke. Unasikia? Hapo alikosea. Kwa nini? Kwa vile alidanganywa na akawa mkosoji. Angewacha huyo shetani amdanganye. Lakini ataokolewa kwa kuzaa watoto. Kwa hivyo yale kwa kuzaa watoto, wale watoto ambao watakuwa wanazaa wakifanya mapenzi na bwanake, wale watoto watakuwa wale ambao watakuwa wakizaa, wale ndio watakuja wamuokoe yale makosa yake. Kama vile Yesu alizaliwa na Maria akakuja kuokoa dhambi zote za dunia. Hapa Mungu anaongea Yesu akija. First Timothy 2 11 to 15. Hapa inasema, hapa hii ni old, hapa inasema Yesu atakuja atamsaidia huyo mwanamke.
Kwa kufa kwa cross na kufufuka, kwa vile alikuwa na makosa. Mwanamke alileta kifo kwa binadamu na kwa wanyama wote, yaani dunia nzima alileta kifo kwa kudanganywa. Kwa hivyo yatakana mwanamke anakuwa mnyenyekevu, mtulifu, heshima kwa bwanake, kwa vile hiyo njo nini punishment ya ile ukovu, ya ile ukosoaji. Haya, tuendelee. Hapa tunaangalia the role of a woman, how she's supposed to do. So tunaenda Mwanzo 2:18. Ndipo Bwana Mungu akasema, si vema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Sasa hapa mwanamke kwa mwanaume atakana kuwe msaidizi, asitawale mwanaume, amsaidie mwanaume wake. Wanaelewa? Asaidie mwanaume wake, na hata mwanamke hata mwanaume wake kimaisha ikuwe ngumu, akianguka ama maisha ikuwe mazito kwake, haitakani mwanamke amkimbie huyo mwanaume ama aanze kumtukana, amwambie angalia, wewe hauna kazi, hauna chochote, hauna pesa, utanisaidiaje wewe? Wanawake kama hao, hii ni verse yenu hii. Unaona hapa umeambiwa ukuwe msaidizi kwa mwanaume wako. Kwa mume wako atakana kuwe msaidizi, hata kama ana kazi ama ameanguka ama amenini, atakana unamsaidia, unamwamsha kimaisha, unamsaidia kutafuta kazi pamoja, mnajaribu, mna nini. Hivyo ndio mwanamke, real woman is. Wengi hawako hivyo, wengi huko nje hawako hivyo. Lakini hii Mungu, hii tunaongea tu mambo ya wanawake peke yake. Hii video ni the role of a woman peke yake. Sasa atakana kuwe msaidizi, ya msaidizi kimaisha kwa mwanaume mwenzake. Let's go another one. Hii ni the role of women only. First Timothy 2:11. Mwanamke na ajifunze kwa utulivu na unyenyekevu wote. Unaona hiyo pia tumesomea hapo, ya. Afaa ajifunze utulivu na unyenyekevu. Utulivu na unyenyekevu yatakana mwanamke akuwe nayo, asiitoe kwa maisha yake hiyo. Asipokuwa mtulivu na mnyenyekevu kwa mwanaume, hivyo ndio haitakani akuwe hivyo mwanamke. Yatakana akuwe hivyo, akuwe mtulivu na mnyenyekevu kwa nini wake, kwa mume wake. Kunao kweli wengi, lakini wako ambao kwa watulivu na wanyenyekevu kwa mabwana zao, lakini wengi wao hii generation, hii young generation yetu, hakuna. Wako lakini ni kidogo sana. First Wakorinto wa kwanza 11:5. First Corinthians 11-5. Lakini kila mke anayesali au kutoa unabii bila kufunika kichwa anaibisha kichwa chake, kwa maana ni sawa na kwamba amenyolewa. Umesikia hapa? Kwa hivyo inamaanisha pia mwanamke akitaka kuhubiri, umeona, lakini kila mke anayesali sali, yani mwanamke akisali au kutoa unabii, yani unabii, yani kunini, yani kutoa unabii ama kunini, kupreach. Wanawake wa Kristo wanaruhusiwa kupreach. Msida wajua atakana to research Bible. Kwa vile wengine wanasema oh. Lakini hii First Corinthians 11:5 inasema kutoa unabii. Kutoa unabii nafikiri ni kupreach ama bila kufunika kichwa. Ama kuongea neno la Mungu ama okay, hapa aongee kufundisha unabii. Unabii si kufundisha. Anaibisha kichwa chake kwa maana ni sawa na kwamba amenyolewa. Kwa hivyo yatakana mwanamke Akipreach ama akitoa unabii atakana anafunga kichwa chake. Mmeona Wakristo wangapi wakifanya hivyo, wanawake wa Kristo wakifunikwa vichwa vyao? Tusemeni tu ukweli, eh? Haya, hiyo ni first, hiyo ni wa Korinto, First Corinthians 11 to 5, yeah? Okay, let's continue. The role of a woman. The role of a Christian woman. First Corinthians 11 1 to 34. Hey, hii ni ndefu. Okay. Engeni mimi kama mimi ni mwiga Kristo, sasa nawasifu kwa sababu mnanikumbuka katika kila jambo na kuyashika mapokeo kama vile nilivyo wakabidi. Lakini nataka mfahamu kwamba kichwa cha kila mwanamume ni Kristo, na kichwa cha mke ni mume, na kichwa cha Kristo ni Mungu. Kila mwanamume anayesali au kutoa unabii akiwa amefunika kichwa chake, unaibisha kichwa chake. Anaibisha kichwa chake. Lakini kila mke anayesali au kutoa unabii bila kufunika kichwa, unaibisha kichwa chako. Kwa maana ni sawa na kwamba amenyolewa. Unaona hapa? Hapa mwanaume yatakana toa unabii bila kuvaa chochote, ama hebu tusome tena. Lakini nataka fahamu kwamba kichwa cha kila mwanaume ni Kristo na kichwa cha mke ni mume. Hapa kichwa cha sote sisi wanaume ni Kristo. Yesu ndio kichwa chetu sisi wanaume. Okay? Na wanawake, mwanaume ndio kichwa chao. Yaani mwanaume is the head of a country, of a house. Si mwanamke akuwe head, akuwe president na sijui hapo. Lakini mwanaume is the head of a woman. Hapo mimi najua wanawake wataanza chuki, kuchukia Mungu. Oh, sisi. Hapa ni Mungu anaongea na yeye ndiye aliwaumba, au kujiumba wewe. Kwa hivyo unataka na unatii Mungu yale ambayo anasema. Hakuna hizi ma feminist tabia zenyu hapa. Hapa peleka huko kwa street na wanawake wenzenyu, lakini hapa ni Mkristo, mwanamke Mkristo yatakana fanya nini? Yatakana, hiyo ndio tabia yake. Sisi tunasoma tabia ya mwanamke wa Kikristo. Role yake yatakana ikuwe vipi? Tunasoma. Kwa hivyo kichwa cha mwanamke ni mume. Kichwa cha mwanamume, kila mwanamume anayesali au kutoa unabii akiwa umefunika kichwa chake unaibisha. Kwa hivyo yatakana kutoa unabii ukipasta, yatakana ufunike kichwa chako kama unatoa upasta. Yatakana kichwa unatoa. Ukitoa unabii, mwanamke yatakana avae, afunike kichwa chake akipreach ama akitoa unabii. Haya. Mtaona huko kwa TV, huko nje, kwa ma street Zurich, wapi, kwa machurches mtaona. Hakuna kitu amefunika. Alafu bado wanajitia ni Wakristo, wanapenda, oh Yesu, Yesu, Yesu. Sijui wanasoma hizi vitu ambao mimi nasoma. Luke chapter 2, 1 to 52. Eish. Okay. Siku zile amri ilitoka kwa Kaisari Augusto kwamba watu wote wa ulimwengu wote waandikishwe. Uandikishaji huo ulikuwa wa kwanza wakati Kirenio alipokuwa gavana wa Syria.
Na wote wakaenda kuandikishwa, kila mtu katika mji wake. Yusufu naye alipanda kutoka Galilaya, kutoka mji wa Nazareti mpaka Uyahudi, mpaka mji wa Daudi uitwao Bethlehemu, kwa maana yeye ni wa mbari na ukoo wa Daudi, ili kuandikwa pamoja na Mariamu aliyekuwa ameposwa naye na mtoto. Okay, hapo mimi sijaelewa hiyo the role of a woman, sijaelewa hii verse. Sijaelewa hii verse inamaanisha nini, the role of a woman, sijaelewa, lakini nitauliza. I'm not perfect. Tito 2:5. Tito 2:5, ya? Tito chapter 2 verse 5. Wawe na kiasi, wasafi, watendao kazi nyumbani wa mwao, wawe wema na kuwatii waume zao wenyewe, ili neno la Mungu lisitukanwe. Haya. Kwa nini mimi nataka mwanamke nyumbani nimuoe? Mwanamke nimuoe. Akuwe nyumbani afanye nini? Awe msafi ndani ya nyumba. Kazi za nyumba ni zake actually. Wanawake wa siku hizi hawataki kusikia hiyo, lakini Mungu yasema hivyo. Kazi za nyumba zote ni mwanamke anafanya. Sasa wajua nyumba kichwa ni nani? Ni mwanaume, lakini ile nyumba ukitaka ikue home una need mwanamke. Mwanamke ndio anafanya nyumba inakuwa home, na kama huyo mwanamke atii Mungu, hiyo nyumba itakuwa home. Na kuwatii waume zao wenyewe. Umesikia? Hii sasa inasema mpaka wanawake atakana watii wanaume wenzao wenyewe na wakwe wasafi. Yaani atakana wanafanya usafi ndani ya nyumba. Kama kuosha vyombo, nguo, kusafisha nini, hiyo ndio mwanamke hapo yeye ndio amepatiwa. Hapo sasa hapo ni boss. Lakini si eti kichwa, lakini yani hapo yeye ndio anajua nyumba nzima. Mwanaume ni kichwa, lakini mambo mengi ambayo mambo mengi ambayo yanatokea ndani ya nyumba ni mwanamke. Kwa hivyo hapo haya. So tunaenda Waefeso 4:11. Waefeso 4:11 inasema, naye akawapa mitume, manabii, wainjilisti, wachungaji na walimu. Okay, maybe hao ni wanawake ambao walikuwa watumwe, manabii, wainjilisti, wachungaji na walimu. Hapo kwa hivyo hapa nafikiri maybe hawa wote ambao wanasema ni wanawake maybe. Kwa hivyo wanawake wanaweza kuwa watumwe, ya manabii wanaweza kuwa manabii, wainjilisti, wachungaji na walimu. Wanawake wanaweza kuwa hivyo. Kwa hivyo msiseme oh mwanamke atakaenda pray. I don't know, lakini hii verse inasema, sijui anasema, sijaelewa hapa, lakini mimi hapa vile mimi naona inasema alituma wanawake. Maybe yani wanawake ambao aliwatuma. Naye akawapa mitume. Hapo ni Waefeso 4:11, hapo sijaelewa. Maybe afanye niende kwa Waefeso niangalie hapo inamaanisha nani aliwapatia, nao mitume ni wakina nani, wanawake ama wanaume? Yeah. So tunaenda Warumi 16:1 mpaka 27. Yeah. Warumi, Romans 16:1 to 27. Na mkabidhi kwenu dada yetu Foibe, mtumishi wa kanisa la Kenkrea, ili mpate kumkaribisha katika Bwana kama inavyowastahili watakatifu, na kumsaidia katika lolote awezalo kutoka kwenu, Kwa maana yeye amekuwa mlinzi wa kanisa wengi na mimi mwenyewe pia. Salamu zangu kwa Priska na Akila, wafanyakazi wenzangu katika Kristo Yesu, waliohatarisha shingo zao kwa ajili ya maisha yangu. Nisalimieni pia kanisa lililo katika nyumba yao. Salamu zangu kwa Epaineto, mpenzi wangu, ambaye ni wa kwanza kuongoka katika Asia. Umesikia hapa? Hapa mpaka kuna wanawake waliriski kukatwa vichwa juu ya Yesu. Unaelewa? Yaani hao sasa ndio wale wanatii Mungu. Wanawake kama hao wanajua their role. Mpaka wana risk life yao juu ya Kristo. Kama hao kupata sahi wako, lakini eish, ni ngumu sana. Mpaka una risk life yako juu ya Yesu Kristo. Kumsaidia kateni lolote awezalo kutoka kwenu, na maana yeye amekuwa mlinzi wa kanisa, na walikuwa walinzi wa kanisa wengi, na mimi mwenyewe pia. Foiba, dada yetu Foiba, mtumishi wa kanisa. Yeye wanawake pia wanaweza kuwa watumishi wa kanisa, vile naonye, vile nasema hapa. Okay, tunaendelea. Matendo 21:9. Alikuwa na binti wanne ambao hawakuolewa, ambao walitabiri. Kwa hivyo atakana wanawake wanaolewa. Na katika Bible atakana unaoa mwanamke kabla mjafanya mapenzi, kabla mjafanya watoto. Unamuoa ndio mnafanya mapenzi. Haya, ndio hivyo sasa. Matendo 18:26. Alianza kusema kwa ujasiri katika sinagogi, lakini Priscilla na Akila walipomsikia wakamchukua kando, wakamweleza njia ya Mungu kwa usahihi zaidi. Unaona hapa Priscilla na Akila walifundisha neno la Mungu. Matendo 18:26. Matendo 18:26, wanawake walifundisha neno la Mungu. Inatakana pia wanawake wanafundisha neno la Mungu kwa watoto wao ndani ya nyumba yao. Second, Ufalme mbili, Ufalme 2:4, capital 4, 1 mpaka 15. Hiyo Ufalme 2:4, 1 mpaka 15. Basi mke wa mmoja wa wana wa manabii akamlilia Elisha akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa, nawe unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Bwana, lakini mkopeshaji amekuja ili kuwatwaa wana wangu wawili kuwa watumwa wake. Elisha akamwambia, nikufanyie nini? Niambie, una nini nyumbani? Naye akasema, mtumwa wako hana kitu nyumbani ila chupa ya mafuta. Kisha akasema, nenda nje ukazime vyombo kwa jirani zako wote, vyombo vitupu wala si vichache sana. Kisha ingia ndani na ujifungie mlango wewe na wanao, na kumwaga ndani ya vyombo hivi vyote. Na moja ikishiba Na moja ikishiba weka kando. Basi akatoka kwake akajifungia mlango yeye na wanawe, na alipokuwa anamimina akamletea vile vyombo. Unaona? Hapa atakana mwanamke watoto wake atakana wapende. Yaani unaelewa hapa? Yani alifanya hayo yote mpaka akaleta vyombo ndani ya nyumba, akafunga, akachukua watoto wake akafunga ndani ya nyumba. Kwa hivyo hiyo protection na hizo nini, ama sijui kama mlielewa hapa. 1 Timothy 5:14. Kwa hiyo ningetaka wajane, vijana waolewe, wazee watoto, wasimamie nyumba zao na wasimpe adua nafasi ya kukashifu. Hapo mimi sijaelewa. Yatakana tu vijana waolewe. Kwa hivyo yatakana yani kwa hiyo ningetaka wajane, vijana waolewe, wazae watoto. Kwa hivyo hiyo ni kama mama anataka vijana wake waolewe. Yaani waoe wanawake wapate watoto. Kwa hivyo hii ni kuoana. First Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa kwanza 14, 34 mpaka 35. Wanawake wanapaswa kunyamaza makanisani, kwa maana hawaruhusiwi kusema, bali wanyenyekee kama vile sheria inavyosema. Ikiwa kuna jambo lolote wanalotaka kujifunza, wawaulize waume zao nyumbani, kwa maana ni aibu kwa mwanamke kunena kanisani. Kupreach ama kufanya unabii unafunika kichwa kama mwanamke. Matendo 2:17. Na itakuwa katika siku za mwisho, asema Mungu, ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu na binti zenyu watatabiri, Na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto. Hapa wanawake wanaweza kutabiri. Let's go and binti zenyu watatabiri. Let's go and translate hii. Your daughters will prophesy. Aha, umeona? Kwa hivyo hapa wanawake wanaweza kuprophesy. Wanaweza kuprophesy. Kuprophesy hiyo pia ni kupreach. Unaweza kupreach the prophecy. Wanaweza kuprophesy. Wanawake wanaweza kuprophesy. Okay. Vijana wataona maono na wazee wataota ndoto. Hiyo ni Matendo 2:17. Tunaenda sasa Wafalme 2:12, Wafalme 2, 2 Wafalme 12, capital 10, capital 22 verse 14. Basi Hilkia kuhani na Ahikamu na Akbori na Shafani na Asaya wakaenda kwa Hulda nabii mke. Ushaona hapa kuna mke ambaye ni nabii. Kwa hivyo wanawake wanaweza kuwa nabii. Mkewe Shalumu mwana wa Tikva mwana wa Harhasi mtunza vazi la mavazi, naye alikuwa akiishi Yerusalemu katika robo ya pili, wakazungumza naye. Hapa mwanamke alikuwa nabii. Mwanamke anaweza fanya unabii. Unasikia? Mwanamke alikuwa nabii. Na huyo mwanamke anaitwa nani?
Kuhani na Akbori na Shafani na Asaya wakaenda kwa Hulda nabii mke. Hulda hapa ni nabii. Hapa mwanamke ni nabii, anaweza kupreach. Yeah, anaweza kudidi. Hapa ni Hulda, hapa sasa ni nabii hapa, Mungu ndio asema hapa, utasema nini sasa? Hulda nabii mke. Hulda huyo mimi na bado sijamaliza hiyo Old Testament, nitapitia hapo. Ni Mungu tu amenikumbusha niongee the role of a woman katika Bible. Yeah. Waamuzi 4:1 mpaka 24. Waamuzi 4:1 mpaka 24. Yeah. Na wana wa Israeli wakafanya tena yaliyo maovu machoni pa Bwana baada ya kufa Ehudi. Aha. Hapa wana wa Israeli walifanya maovu. Mwenyezi Mungu akawauza na kuwatia mkononi mwa Yabini mfalme wa Kanani, aliyetawala huko Hazori. Mkuu wa jeshi lake alikuwa Sisera huyo mwanamke nafikiri, aliyeishi Haroshethi Hagoimu. Ndipo wana wa Israeli wakamlilia Bwana hawasaidie, kwa maana alikuwa na magari 900 ya chuma, na akawaonea watu wa Israeli kikatili kwa muda wa miaka 20. Basi Debora nabii mke, hapa Debora, hapa mwanamke pia ni nabii. Debora nabii mke, mke wa Lapito, mke wa nini? Hapa mwanamke ni nabii. Mwanamke anaweza kuwa nabii. Mke wa Lapidoti alikuwa mwamuzi wa Israeli wakati huo. Alikuwa akiketi chini ya kiganja cha Dibora kati ya Rama na Beteli katika nchi ya vilima ya Efraimu, na wana wa Israeli wakamjia ili kuhukumiwa. Hapa Dibora alikuwa nabii na Dibora ni mke. Kwa hivyo mke anaweza kuwa nabii. Ya, tuendelee. Hii is the only the role of a woman only. Hapa tunaongea tu mambo ya wanawake kwa Bible. Nothing else. Tunaenda 1 Timothy 2:11-14. Mwanamke na ajifunze kwa utulivu na unyenyekevu wote. Simruhusu mwanamke kufundisha au kumtawala mwanaume. Aha, hapa tushasoma. Badala yake anapaswa kukaa kimya. Hiyo tumesoma. Kwa maana Adamu ndiye aliyeumbwa kwanza. Hiyo tumesoma, hii imerudiwa tu. Tunaenda Wafilipi 4:3. Naam, na kuomba wewe pia mwenzangu wa kweli uwasaidie wanawake hawa waliofanya kazi pamoja nami katika Injili, pamoja na Klementi na wafanyakazi wenzangu wengine ambao majina yao yamo katika kitabu cha uzima. Hapa wanawake pia yanatakana wanasaidia wanaume kwa kuhubiri Injili. Unaona hapa wanawake atakana wakuwe nini pia ya kuhubiri pia Injili, si ikifika Sunday hawasomi Bible ama kwa watoto wao. Wao maybe ni kuvuta mabangi ama I don't know, kufanya hizo mambo zingine na kuangalia ma TV ambao hazina maana kwa kichwa, haziwafundishi kukua mwanamke. TV imedanganya, imebrainwash wanawake wetu siku hizi, mpaka kwa TV wanakaa tuputupu, wanatembea tuputupu mbele, open place wako tuputupu. Hivyo ndio tunaishi dunia siku hizi, hakuna heshima, lakini wako wanawake wenye heshima. So tunaenda Wafilipi 4:2. Na msii Euodia na Sintike na msihi wapate katika Bwana. Hapa nafikiri hapa yatakana wakue watu wa Bwana, yani wa Mungu. Waefeso 5:21. Kunyenyekeana na heshima kwa Kristo. Okay, hiyo tumesoma saa zile. Yatakana wako unyenyekevu na kupenda Kristo. First Wakorinto 11:8-9. Wakorinto 1:11:8-9. Maana mwanamume hakutoka kwa mwanamke, mbali mwanamke alitoka kwa mwanaume, wala mwanamume hakuumbwa kwa ajili ya mwanamke, mbali mwanamke kwa ajili ya mwanaume. So umesikia hapa, hii verse ni fundisho wanawake wengi kwamba mwanamke aliumbwa only because of the man hapa duniani. Mwanamke aliumbwa juu ya mwanaume, na si mwanamume aliumbwa, yani na si mwanamke aliumbwa kwanza. Mwanamke aliumbwa juu ya mwanamume. Hivyo ndio Mungu yasema, si mimi nasoma tu ya. Wala mwanamume hakuumbwa kwa ajili ya mwanamke, bali mwanamke kwa ajili ya mwanamume. Kwa hivyo mwanamke aliumbwa hapa duniani juu only thing because of mwanamume. Kwa hivyo ile kutii mwanaume ni very important. Kwa vile ni juu ya mwanaume, mwanamke iko hapa duniani. Kama si mwanamume, mwanamke angekuwa hapa. Hivyo ndio inasema First Korinto 11:3. Lakini nataka mfahamu kwamba kichwa cha kila mwanamume ni Kristo, na kichwa cha kila mke ni mume, na kichwa cha Kristo ni Mungu. Hapa tushasoma hiyo kwamba kichwa cha sote wanaume sisi ni Kristo. Kristo ndio kichwa chetu, vile nimesema saa zile. Tunaenda Zaburi 31:1 mpaka 24. Kwa kiongozi wa kwaya, Zaburi ya Daudi. Wewe Bwana ninakukimbilia, nisiaibike kamwe, kwa haki yako uniokoe. Nitegee sikio lako, niokoe haraka, uwe mwamba wa kukimbilia kwangu, ngome yenye nguvu ya kuniokoa. Kwa maana wewe ni mwamba wangu na ngome yangu. Na kwa ajili ya jina lako waniongoza na kuniongoza. Wanitoa katika wafu walionificha. Kwa maana wewe ndiwe kimbilio langu, mikononi mwako naiweka roho yangu, umenikomboa, e Bwana Mungu mwaminifu. Hapa nafikiri anaomba. Zaburi ya Daudi. Hapa ni kuomba, atakana wanawake wanaomba wamkimbilie Mungu, kwa vile Mungu aliwaokoa kwa wafu. Sasa ile kukimbilia Mungu, wacha wanawake wanaamini mashetani ambao wamejaa pia huko nje. First Petro capital 2 1-25. Basi wekeni mbali uovu wote na udanganyifu wote na unafiki na usuda na matukano yote.
Kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyogusiwa, ili kwa hayo mpate kukulia uokovu, ikiwa mumeonja ya kwamba Bwana ni mwema. Mnapomjia yeye, jiwe lililo hai lililokataliwa na wanadamu, mbali machoni pa Mungu teule lenye thamani, ni nyinyi wenyewe kama mawe yaliyo hai mnajengwa muwe nyumba ya Roho, ukuhani mtakatifu, mtoe dhabihu za Roho zinazokubalika kwa Mungu kwa njia ya Yesu Kristo. Umesikia hiyo? Nyumba ya mwanamke afaa kukuwe na roho. Okay, hebu tuanzie hapa. Basi wakeni mbali uofu wote, wekeni mbali uofu. Hapa mwanamke atakana kuwe muofu, asikuwe mdanganyifu wote na unafiki, asikuwe mnafiki na husuda na matukano, na asitukane, na matukano yasikuwe kwa mdomo wake. Msichana wa kutukana sana, hiyo atakani ikuwe kwa mdomo wake, kwa vile sana wengi wana matusi nyingi kwa mdomo. Sasa hapa Mungu asema matusi yasimee kwa ulimi wako. Hii verse inamaanisha usimee na matusi kwa hiyo mdomo. Kama watoto wachanga, mkwe kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, mkwe kama watoto wachanga ambao umewazaa sasa hivi, ambao hawana matusi kwa mdomo. Mtoto mchanga umemzaa leo, hajatukana mtu, hata kuongea, wanaelewa? Hata kuongea bado hajaanza kuongea. Sasa matusi huwezi pata kwa huyo mtoto. Sasa yatakana wanawake wakuwe hivyo, wasikuwe na matusi, udanganyifu, unafiki, usuda, matukano, kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yani watoto ambao wanatamani maziwa ya akili, wakuwe kama hao. Matusi yasikue kwa maisha yao, kwa midomo zao, kwa akili zao, na wakuwe kama watoto ambao wanatamani maziwa ya mama ndio wapate akili, ili kwa hayo mpate kukuliwa wokovu, ikiwa mumeonja ya kwamba Bwana mwema. Mnaona hapa sasa, mumesikia tayari mwanamke, the role of a woman. 2 Timothy 3:15. Na jinsi tangu utoto umeyafahamu maandiko matakatifu ambayo yaweza kukuhekimisha hata upate uokovu kwa imani iliyo katika Kristo Yesu. Kwa hivyo yatakana wanawake wakuwe wokovu kuanzia utoto wao, kuanzia udogo mpaka saa zile atazeeka na akufa, akuwe ninio mcha Kristo. 2 Timothy 1-5. Nakumbuka imani yako ya kweli, imani ambayo ilikaa kwanza katika nyanya yako Loisi na mama yako Eunike, na sasa nina hakika inakaa ndani yako. Imani. Wanawake atakana kuwa na imani. Hiyo tumeelewa hapo, tumeelewa. 1 Timothy 2:13. Kwa maana Adamu ndiye aliyeumbwa wa kwanza kisha Hawa. Okay, hiyo tumesoma pia. 1 Timothy 2:1-15. Basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala. Nafikiri pia tushasoma. Maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote, Kwa ajili ya wafalme na wote wenye vyeo, ili tuishi maisha ya amani na utulivu, ya utauwa na ustahivu kwa kila namna. Ili ni njema nalo la kubalika mbele za Mungu Mwokozi wetu, ambaye hutaka watu wote waokolewe na kupata kujua yaliyo kweli. Kwa maana Mungu ni mmoja, na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, mwanadamu Kristo Yesu Kristo. Umesikia hiyo? Wanawake atakana kuwa watulifu na pia watangaze neno la Mungu. Tunaenda Waefeso 5:22. Enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana. Yatakana vile wanatii Mungu, yatakana watii mabwana zao. Waefeso 5:22-33. Enyi wake watii waume zenu kama kumtii Bwana, kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa. Okay, hiyo tumesoma. Hiyo tulishasoma saa zile. Waefeso 5:1 mpaka 13, 33. Waefeso 5:1 mpaka 33. Kwa hivyo mfuateni Mungu, wanawake atakana wamfuate Mungu kama watoto wapendwa, kama vile watoto wapendwa, mkaenende katika upendo, huwa watembee na upendo kama Kristo alivyotupenda akajitoa kwa ajili yetu sadaka na dhabihu ya manukato kwa Mungu. Lakini uasherati usitajwe kwenyu, wasikuwa washerati kamwe, na uchafu wote au kutamani. Wasitamani usherati na uchafu, kama iwapasavyo watakatifu. Kusiwepo na uchafu wala maneno ya kipumbavu. Umesikia, wanawake atakani wakuwe na maneno ya kipumbavu wala mzaha usiofaa. Badala yake kuwe na shukrani, au ange na shukrani pia. Bwanake akifanya kitu anakuwa anamshukuru bwanake na akuwe na shukrani, maana mnajua hakika ya kwamba kila mwasherati au mchafu au mwenye tamaa, yani mwabudu sanamu, hana urithi katika ufalme wa Kristo na Mungu. Na pia wasiabudu masanamu, Kuwekanga sijui Rihanna sijui nini, hizo msiwafanye watu kwa watu wa Mungu, na wasiabudu sanamu. Okay. Second wa Korinto 8:23. Kwa habari ya Tito, yeye ni mwenzangu na mfanya kazi mwenzangu kwa faida yenu na kwa habari ya ndugu zetu. Wao ni wajumbe na wajumbe wa kanisa, utukufu wa Kristo. Wako pia wajumbe wa kanisa. Warumi 16:6, nisalimieni Maria ambaye amefanya kazi kwa bidii kwa ajili yenu. Hapa Maria alifanya kazi na kazi afanyange na bidii. Wanawake atakana kuna na bidii kikazi. Warumi 16:1. Na mkabidhi kwenyu dada yetu, okay, mtumishi wa kanisa la, okay, wakwepo watumishi wa kanisa. Hiyo tushasoma. Matendo 18:14 mpaka 16. Basi Myahudi mmoja jina lake Apolo, mzaliwa wa Alexandria, akafika Efeso. Alikuwa mtu mwenye ufasaha, mwenye uwezo katika maandiko. Alikuwa amefundishwa katika njia ya Bwana, naye akiwa amechangamka rohoni, Alinena na kufundisha kwa usahihi mambo ya Yesu. Ingawa alijua ubatizo wa Yohana tu, alianza kusema kwa ujasiri katika sinagogi. Lakini Priscilla na Akila walipomsikia, wakamchukua kando, wakamwelezea njia ya Mungu kwa usahihi zaidi. Hapa mwanamke anaweza fundisha mwanamume neno la Mungu. Unaelewa? Hapa Priscilla na Akila walimfundisha huyo Apolo neno la Mungu. Kwa hivyo mwanamke hata kama boyfriend wake si mwokovi, atakana anamfundisha huyo mwanaume wake jina la Mungu. Mungu anamfundisha juu ya mambo ya Mungu. Ndio hivyo. Kwa hiyo mwanamke anaweza kufundisha. Matendo 9:36. Basi huko Yafa palikuwa na mfuasi mmoja jina lake Tabita, maana yake Dorkasi. Alikuwa amejaa matendo mema na sadaka. Kwa hivyo yatakana, yani hapo amejaa na Holy Spirit. Wanawake yatakana wajazwe na Holy Spirit, wakuwe na Holy Spirit ndani ya mwili. Mithali 31:10 mpaka 31. Mke mwema ni nani awezaye kumpata? Yeye ni wa thamani zaidi kuliko vito. Moyo wa mumewe humwamini, wala hata kosa faida. Humtendea mema, wala si mabaya, siku zote za maisha yake. Yeye hutafuta sufu na kitani na kufanya kazi kwa mikono ya hiari. Yeye ni kama merikebu za mfanyabiashara, huleta chakula chake kutoka mbali. Unaona, mke mwema. Mimi kama mimi nitapata wapi mke mwema? Nafaa kuwe vipi? Mke mwema ni nani awezaye kumpata hapa duniani? Na huyo mke mwema afaa nini? Yeye ni wa thamani zaidi kuliko vito. Huyo mwanamke yani ni thamani zaidi kuliko vito. Na moyo wa mume wake humwamini. Yani moyo wako, yani unakuwa thamani kwa mume wako mpaka moyo wake inakuamini. Chochote utasema tu moyo wa mume wako anaamini tu. Wala hata kosa faida, humtendea mema. Yani huyo mwanamke atamtendea mume wake mema, wala si mabaya, wala si mabaya. Hawezi mtendea mabaya mumewe. Mwanamke akutendea mumewe mabaya, wewe si mke. Siku zote za maisha yake, tena hiyo ni siku zote za maisha yeye na bwanake. Yeye hutafuta sufu na kitana na kufanya kazi kwa mikono ya hiari. Yeye ni kama merikebu za mfanyabiashara. Yani hata kwa biashara yatakana mwanamke yani anamsupport bwanake, mume wake. Yani hapa mfananisho mpaka yule mtu wa biashara amefananishwa yani. So vile mimi naona nitastop hapa, tutaendelea next time the role of a woman. Nimeona acha nisome hapa 1 hour. Kwa hivyo mwanamke yoyote ataona hii video, hizo zote tumesoma zikuwe mafundisho kwako kama mwanamke, na bado zinakuja zingine, nitakuja part 2. Kama wewe ni mwanamke, rudia hiyo video, rudia hii video, tusome hizo verses zote ambazo zinaruhusu the role of a woman. Yatakana mwanamke akuwe vipi, ajifaje, tabia gani akuwe nayo, na si wadogo pia wazee, wanawake wazee pia. Hapa tumefundishwa na Mungu wanawake wazee atakana wafanye kitu gani na mambo yote hayo. Kwa Kwa hivyo tumemaliza hapa, hii ni part 1. Kwa hivyo nitastop hapa, wacha tuombe. Mungu Baba, asante Mungu Yesu Kristo, asante ulikufa kwa dhambi zetu dunia nzima, kwa sura ya dunia nzima. Asante Yeshua Masias kwamba umenipatia nguvu ya kusoma the role of a woman katika Bible. Tumesoma kwa Bible the role of a woman vile inatakana ikue. Kwa hivyo nakuomba tafadhali Yesu Kristo, wewe ndio the Alpha and Omega, the beginning and the end. Asante umenipatia hii wisdom na niendelee, kwa vile nataka mwanamke ambao ana role kama hizo nimezisoma huko nje, mwanamke ambao nimesoma hiyo, kwa vile katika Bible umesema Mungu, Yesu Kristo umesema wanaume ni kichwa cha, Kristo ni kichwa cha wanaume na mwanaume ni kichwa cha mwanamke. Kwa vile mwanamume aliumbwa wa kwanza na si mwanamke, na mwanamke aliletwa juu ya mwanamume. Kwa hivyo hizo role zote nataka mwanamke huko one day nikuwe naye, nipate mmoja ambao anajua hizo zote na amezisoma zote ambazo nimezisoma sahihi na amezistudy kama mwanamke role yake, katika damu ya Yesu Kristo, amen. So tutastop hapa. Mungu awabariki. Tafadhali hii video iende viral, mutume ma likes na kila kitu katika YouTube, nikituma kwa YouTube. Asante. The role of a